Mkakati wa Taifa wa Vijana kushiriki katika kilimo ni wa miaka 5 ambao ulizinduliwa tarehe 27 Oktoba 2016 jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwavutia vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi kupitia sekta ya kilimo nchini. Nia na hadhima ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha nguvu kazi ya vijana ambao hivi sasa ni sawa na asilimia 56 ya watu wote nchini wanafanya kazi za kuzalisha mali kupitia kilimo, lengo la kujipatia kipato, lakini pia kuchangia kukuza uchumi wa taifa. Mkakati huu unalenga zaidi wale wasiokuwa na ajira ili kuweza kujiajiri na pale inapowezekana kuweza kuajiri vijana wenzao wasiokuwa na ajira. Baada ya serikali ya Tanzania kuanzisha mkakati wa vijana, ilikuwa ni nchi pekee katika bara la Afrika na hivyo kuvutia wadau wengi na kuwa mfano. Kwa hiyo kijana, kama unafikiri kilimo akilipi, kama unafikiri kwamba umechelewa, kama unafikiri kwamba hauwezi, vijana wanaweza.
Vijana wengi wanafurahia kubadili nguo, afanye shughuli za gereji, afanye shughuli za madini, lakini vijana hao hao hawafurahii kubadili nguo ili aende shambani, ili akahudumie mifugo, ili aende kwenye uvuvi, ili akahudumie msitu. Kilimo kinalipa. Ukitaka kuona kwamba kinalipa, kila kijiji hapa nchini utakuta kuna nyumba bora ambao wewe ambaye uko mjini huna.
Hey, vijana, welcome to the world. Hiyo dunia mnaotaka kuitafuta haipo. Benki wako hapa, wamekuja hapa, ziko fursa zinatolewa hapa. Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Opportunities are never given, opportunities are taken. Leo tunapozungumza hapa, tunapokwenda katika halmashauri zetu, tukifika pale tunataka sisi hela ile ikichukuliwa usitozwe riba. Hujanielewa vizuri kijana unanisikiliza? Hakuna kitu kizuri huku duniani kama kudaiwa na serikali. Hawa wajasiriamali hapa wamesikiza tu masharti hapa, wamechukua matrekta mawili. Leo wewe unaambia wewe akimtumishi hata wa serikali ulioko humu ndani unasikiliza. Ukisikia serikali halmashauri ya manispaa ya Tabora imesema hivi, inatoa mkopo wa mabati, ukuchukua mabati, nenda kacheki akili yako vizuri. Uende Mirembe ukacheki kama uko sawa sawa. Leo tunakuja kufungua dirisha hapa linaloonyesha facilities zilizoko hapa. Nisikilizie habari wanazozungumza humu ndani. Wanasema hivi, asilimia 66.3 ya watu wote walioajiriwa wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Akili iko katika matumizi. Wachina sasa hivi wana uchumi pale unapamba moto mpaka wanaubembeleza, wanaambia uchumi, uchumi nenda taratibu, uchumi wao acha na matatizo ya corona yale na nini na nini. Wanafika mahali wanaubembeleza uchumi kwa sababu unahita uchumi, unabembeleza uchumi, uchumi nenda taratibu, uchumi, uchumi nenda taratibu, uchumi unakwenda mno haraka, uchumi, uchumi. Semina ya leo inataka itufikishe katika lengo la kuambia uchumi hapa Tabora nenda taratibu, uchumi. Mnisikilize vizuri Tabora, Dodoma nisikilizeni vizuri, Singida nisikilizeni vizuri, Kigoma nisikilizeni vizuri. Fursa ni ziwa Tanganyika limekaa pale. Mbegu ya maendeleo haipandwi nje ya muda wa umri wenu. Mbegu ya maendeleo inapandwa ndani ya umri huu mlionao hapa. Ukitoka ukienda pale chuo kikuu, leo tunapozungumza hapa, habari tunazungumza hapa, ukienda pale watu watakwambia unataka kuwa nani baada ya kupata degree? Nasema nataka kuwa daktari. Wewe unataka kuwa nani? Nataka kuwa askofu. Wewe unataka kuwa nani? Nataka kuwa shehe wa mkoa. Kijana aliyekuja katika kongamano hili akitoka hapa akienda chuo kikuu akiulizwa unataka kuwa nani, aseme nataka kuwa mwajiri wa hao wote waliotamkwa hapo. That one. That one. That one. That one. Kuna tofauti ya kufikiri kama mwajiri na kuna tofauti ya kufikiri kama mwajiriwa. Anayefikiri kama mwajiri ataangalia mtaji wake, ataugawa kwenye kitu kinachoitwa constant capital plus variable capital plus surplus labor, atapata total value. Ngoja kidogo nikwambie, tukae hapa leo, hatutoki humu ndani mpaka Mungu atubariki hapa, mpaka tuelewane. Tuelewane hapa. Kijana yoyote anayelima nyanya sasa hivi hapa tunavyoongea sasa hivi, huyo ni Bill Gates wa kwetu.
Yaani wewe ni Dangote wa kwetu. Mwenye nyanya sasa hivi anauza nyanya sasa hivi. Kwa sababu hakuna nyanya. Yaani hakuna best selling product kama nyanya. Msalika kama una nyanya, wewe ujue kwamba wewe tuna Bill Gates wa kwetu yuko hapo. Yaani ni Rockefeller. Wajapani wenyewe wanatengeneza magari na nini, ni nafasi kubwa tunazungumzia vijana walioko huko chini. Hawaulizani kwamba je, umepata faida kiasi gani? Wanasema je, umekamata soko kiasi gani? Unisikize vizuri mtu wa Mungu. Mnakwenda mmekaa mmefika hapo mlipofika. Sasa mnasema sisi tumefika hapo. Na mwisho wa siku yakisha kushinda kabisa, shetani anakuja. Anakuambia twende kapige bangi. Na ukianza kuvuta bangi hivi, unaanza kuvuta bangi, unajua unasemaje? Huwa unaikania bangi, bangi nipe nguvu ya kukabiliana na mkuu wa mkoa bangi, bangi, bangi nipe nguvu ya kukabiliana na mkuu wa wilaya bangi, bangi nipe nguvu. Msalika, mimi sikuwahi kuvuta bangi, usio kafikiri kwamba huyu mbona anazungumza kama ni mzoefu wa hicho kitu. Anakaa kabisa, bangi, bangi nipe nafasi niende nikashughulike vizuri na mkuu wa wilaya. Anakwenda bangi, nijaze moyo niende kampige mtu leo. Ndivyo anafanya hivyo namna hiyo, anamkaribisha shetani kabisa, anamwambia karibu. Fikiri tofauti, fikiri kwa usahihi, fikiri kwa kuangalia mbele. Na leo vijana tunapokwenda katika hili kongamano letu la siku mbili, tufikiri tofauti, tufikiri kwa usahihi na tufikiri mbele ya safari. Tofauti ya kijana mmoja na kijana mwingine akiwa mzee inajengwa kwenye kipindi hiki mlicho nacho.